Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Hamisi Sudi, mimi ni meneja wa utafiti na mafunzo kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS, makao makuu Dar es Salaam. Tupo hapo Tabora ikiwa ni mwendelezo wa kutoa mafunzo kwa kundi la wajasiriamali, wazalishaji na wafanyabiashara katika bidhaa ya mafuta ya kula. Watu wote wanaozalisha, wanaosambaza na kuuza mafuta ya kula wanapata fursa hii ya mafunzo ambayo kimsingi yametokana na agizo la serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwamba TBS iendeshe mafunzo katika mikoa yote ya Tanzania bara. Nimesema ni mwendelezo kwa sababu tushaanza mafunzo hayo. Kwa kwanza tumefikiria kwamba kanda ya kati ndio ambao ni wazalishaji wakubwa, wauzaji na wasambazaji. Kwa hiyo katika mipango yetu ya utoaji wa elimu hii tumeamua tuanze na kanda ya kati. Tumeanza kwa mikoa ya Singida na Tabora, tulianzia Kiomboi, tulienda Mkalama, tukaja Shelui, Igunga, Nzega na leo tuko hapa Tabora. Tutaendelea kutoa mafunzo haya haya kwa makundi haya haya huko Urambo, Sikonge na Kaliua kutokana na ratiba iliyokuwepo. Kwa hiyo wajasiriamali wanatarajia kupata elimu na uelewa juu ya teknolojia ya usindikaji wa mafuta ya kula, uhifadhi wa mafuta ya kula kutoka eneo la uzalishaji, utunzaji, upakiaji kwa maana packaging, hata usambazaji na maeneo mbalimbali ya uuzaji, hiyo kwenye masoko rasmi au yasiyo rasmi, hata wale ambao tunawakuta mara nyingi kwenye pembezoni mwa barabara kuu wakiuza yale mafuta ya alizeti. Serikali imeonelea itoe mafunzo hayo ili kuongeza wingi wa mafuta hayo kwa mahitaji ya nchi, kwa maana takwimu zinaonyesha kwamba mahitaji ya mafuta ya kula kwa nchi yetu inatakiwa tani kama 200,000 hivi kwa mwaka, lakini uhitaji wetu ni tani 400,000, lakini uzalishaji ni tani 400,000, 200,000. Kwa hiyo kwa kutoa mafunzo haya tuna matarajio kwamba wataongeza nguvu katika uzalishaji wa mafuta hayo, kwa sababu mengine yanakuwa yanapotea katika mnyororo mzima wa thamani wa uzalishaji kutoka mashambani, sehemu za usindikaji, usambazaji na uuzaji. Kwa hiyo tungependa yale ya mafuta yanayopotea yasipotee, lakini yawe vile vile bora kwa watumiaji wa mafuta haya. Kwa hiyo katika mafunzo haya tunashirikisha watu kutoka SIDO, na vile vile kwenye msafara wetu nao mwakilishi kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini tunatumia na wenyeji wetu dawati la aidha afisa maendeleo, maafisa wa dawati la manispaa au ya halmashauri ya wilaya, inategemea na eneo ambalo tunatoa mafunzo. Tunashirikisha afisa afya, afisa biashara na afisa maendeleo ya jamii, kwa maana nao vile wana mchango kwa namna moja au nyingine katika taratibu zote za shughuli za kiuchumi za kibiashara za hawa wajasiriamali. Lakini vile vile katika mafunzo tunatumia fursa hii kuwaelezea majukumu ya TBS ikiwa pamoja na yale ambayo yalikuwa yakifanywa na iliyokuwa ikiitwa TFDA. Majukumu hayo ni pamoja na usajili wa vyakula, vipodozi, lakini na majengo, wale watu wa mabucha, migahawa, supermarket, maduka makubwa, mama lishe, mama baba lishe na hata wale wenye magara, kwamba namna gani sasa shughuli zile zinazofanywa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Na kimsingi ufanisi wa kazi bado uko vizuri, kwa maana kwamba wale ambao walikuwa wakifanya kazi TFDA ni watumishi wa umma na wamekuja kufanya kazi TBS kwa kazi zile zile. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote ya ufanisi wa kazi katika hilo, ila ni fursa nao kwa hao washiriki watoe zile sintofahamu zao, nini changamoto zao zinazowakabili katika shughuli zao za kibiashara, shughuli zao za uzalishaji wa mafuta ya kula, ili watoe changamoto hizo na watoa mada TBS pamoja na wengine tunawashirikisha waweze kuwapa majawabu ya zile changamoto zao na sintofahamu zao, ili wanaporejea sasa kwenye maeneo yao shughuli zao za kiuchumi wafanye katika ufanisi mkubwa, waongeze thamani ya bidhaa zao ziwe bora na ziweze kupata masoko ya ndani na nje ya nchi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.